Katika jina la Yesu, ndani ya mioyo yetu Bwana, tunahitaji kupokea ndani ya mioyo yetu Mungu, tunahitaji kupokea ndani ya mioyo yetu Bwana, tunahitaji kupokea ndani ya mioyo yetu Mungu, tunahitaji kupokea ndani ya mioyo yetu Bwana, tunahitaji kupokea ndani ya mioyo yetu Mungu, tunahitaji kupokea ndani ya mioyo yetu Bwana, tunahitaji kupokea ndani ya mioyo yetu Mungu, tunahitaji kupokea ndani ya mioyo yetu Bwana, tunahitaji kupokea ndani ya mioyo yetu Mungu, tunahitaji kupokea ndani ya mioyo yetu Bwana, tunahitaji kupokea ndani ya mioyo yetu Mungu, tunahitaji kupokea. Yekanarabasheke, yekanarabasheke, yekanarabashaka, yekanarabasheke, yekanarabasheke, yekanarabasheke ndani ya mioyo yetu. Wewe shetani, wewe mapepo iliyokamata mioyo ya watu washindwe kupokea neno, tunakamata ule uchawi, tunakamata ile mizimu, tunakamata ile mashetani katika jina la Yesu yanayozuia ndani ya mioyo yetu tushinde kupokea neno la Bwana katika jina la Yesu. Ekatarabashakarabakoda, ekatarabasheteremanda. Tunaamuru, tunafunga kila lango la kuzimu, lango la mashetani, lango la mapepo kwa jina la Yesu inayozuia neno ya kwamba neno hili lipenya ndani ya mioyo yetu kwa jina la Yesu. Rekanarabasheke, rekarabakoria, rekatarabashande, rekarabakorebashaka. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, uko moto unashuka, mmoja weka kwenye kifua chako, uko moto unashuka. Kuna adui ambaye anasimama kwenye moyo wako, unashindwa kupokea neno la Bwana. Rekarabasheke. Kuna wakati unasikia, lakini inafika wakati unasahau tena. Ripashekeremanda, rakatarabashekerebakoria, rekatarabashekeremanda, rekatarabashekerebakoria. Katika jina la Yesu Kristo, kila mapepo na majini yanayokamata mioyo ya watu, mioyo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kila mashetani, kila uchawi unaokamata mioyo ushindwe kupokea neno la Bwana kwa jina la Yesu. Rikarabasheke, ramadarabasheke, tunasema ya kwamba mahali hapa ndipo palipo chemchemi ya uzima. Rikarabasheke, rikatarabasheke, kila adui, kila mashetani yote wanaokamata kwa jina la Yesu, ufahamu wetu, wanakamata mioyo yetu, ushindwe kulisikia neno la Bwana kwa jina la Yesu Kristo.
Ramaseke remanda rabashike. Karamanda rabashike. Rikanda rabasheke remanda. Msogezeni hapa kwa jina la Yesu. Karamanda rabashike. Rapashete ramanda rabashika. Ninaongea na kila ufalme wote wa giza, ufalme wa kichawi, kila madhabahu ya kuzimu. Ninaongea na madhabahu ya mashetani, ninaongea na madhabahu ya mizimu. Kuanzia sasa kwa dada huyu, ile agano kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naachilia nguvu ya Mungu ndani yake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila mashetani toka kwa moto kwa jina la Yesu Kristo. Achilia moto, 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 achilia moto. Ewe shetani uliyokamata moyo wake kwa jina la Yesu, ashinde kuliamini neno Bwana. Nikarabashekeremanda, ninafunga huo mkataba, mkataba wa kichawi ya mizimu kwa jina la Yesu, toka ndani yake kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, barikiwe. Tukae, tukae, tukae. Rakamandoroboshete remanda karaboshete ekamandarobosheke remanda rakatarabashete remanda kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati tunakwenda kusoma neno la Mungu, ujumbe wetu wa siku ya leo, ujumbe wetu wa siku ya leo, ujumbe ambao Mungu anahitaji tujifunze. Ujumbe wa leo, somo la leo linasema
Ukitaka kukutana na Mungu, andika. Ukitaka kukutana na Mungu, andika. Ukitaka kukutana na Mungu, andika. Ukitaka kukutana na Mungu, ukitaka kukutana na Mungu, ukitaka kukutana na Mungu, umeshaandika, badilisha mtazamo. Ukitaka kukutana na Mungu, badilisha mtazamo. Badilisha mtazamo. Ukitaka kukutana na Mungu, badilisha mtazamo. Bwana Yesu na asifiwe sana. Hauwezi ukakutana na Mungu usipobadilisha mtazamo wako. Hauwezi ukakutana na Mungu usipobadilisha mawazo yako. Bwana Yesu na asifiwe sana. Watu wengi sana wanashindwa kukutana na Mungu kwa sababu mtazamo wao haujabadilika. Mungu ili kuja kwako ni kufuatana na wewe umejiandaaje. Bwana Yesu na asifiwe sana. Umejiandaaje kukutana na Mungu? Lakini kama umekuja hujajiandaa kukutana na Mungu, ni ngumu sana Mungu kukugusa. Ili ukutane na Mungu katika maisha yako ni lazima ubadilishe mtazamo. Bwana Yesu na asifiwe. Watu wengi tunashindwa kubarikiwa kwa sababu ya mtazamo wetu. Mungu anasema anaponya, unawaza kwenye akili yako, unaanza kuangalia ugonjwa umekaa miaka mingapi? Umekaa miaka 20, umekaa miaka 30, umekaa miaka 5. Unapokuwa unasikia neno, inafika wakati unakuta unalipuzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasema kwamba hili neno mbona tumesikiaga tangia tunazaliwa. Yesu anaponya, lakini mbona aponye? Na ugonjwa wangu mimi siwezi nikapona. Ili upate kufunguliwa, ili upate kuponywa, lazima ubadilishe mtazamo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu yupo, ni anatenda na anafanya, ni mpaka tutakapobadilisha mtazamo. Ukitaka kukutana na Mungu, sikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unaelewa, kwa mfano unakwenda kukutana na manager. Haleluya. Unakwenda kukutana na bosi wako. Utatoka kama ulivyotoka kulala. Utaoga. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko mwenyewe chumbani unasema hivi hapa hivi bosi akiniona itakuwaje yani hivi? Unajivisha hata muondoko. Unaangalia nikitembea hivi bosi atanionaje? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa kama inafika wakati unapokwenda kukutana na bosi wako, haleluya, unajiandaa, unabadilisha kila kitu. Bwana asifiwe sana. Dada au binti unaenda kukutana na mchumba wako, unasema sasa hapa ndikie nivae gauni gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Yote unabadilisha, ni kubadilisha. Haleluya. Ni kubadilisha. Sasa angalia wale watu ambao wanapita mtaani huko wanajiuza kwenye mabaa na kwenye manini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Angalia wanapovaa, wanajua wanaenda kukutana na mwamba, sema amina, ili watoe hela. Anavaa nguo ya namna gani? Anavaa dera. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama wao wanajiandaa na kujipanga, sisi ni lazima tubadilishe mtazamo wetu. Bwana asifiwe sana. Tunapobadilisha mtazamo wetu, tutakutana na Mungu kiurahisi. Lakini kama mawazo yetu yako vile vile, ni ngumu sana kukutana na Mungu aliye hai. Haleluya. Kuna wakati mwingine miaka mingi imeenda, unasema sijai kutana na Mungu kwa sababu ya mtazamo wako hujabadilisha. Haleluya. Haujabadilisha mtazamo. Sasa ukiwa kama ni mtu ambaye umeokoka, mara nyingi sana shetani anachokifanya anavuruga mtazamo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapandikiza kitu kingine. Wewe unajipanga kwenda kukutana na Mungu, unasema mimi naenda kukutana na Mungu, lakini nafika wakati kuna kitu kinatokea katikati, Kikishatokea hicho kitu, nafika wakati sasa unashindwa kutulia ili ukutane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili ukutane na Mungu, wapendwa, ni lazima mawazo yako, mtazamo wako ubadilike, kwamba mimi ninakwenda kukutana na Mungu. Ndio maana hata kwenye ibada ya leo kuna mtu atatoka kama alivyo na atasema sijasikia chochote. Unajua kwa nini? Kwa sababu hajabadilisha mtazamo wake. Hawezi kukutana na Mungu. Kama tumeshindwa kubadilisha mtazamo wetu, Bwana Yesu asifiwe sana, Mungu atapita hapa na tusimuone na asiweze kutugusa. Lakini kama ndani yetu tumebadilisha mtazamo, Mungu anaangalia ndani. Sema amina. Mungu akiangalia ndani, nafika wakati Mungu akiangalia tu ndani anakugusa kiurahisi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Mungu ili akuguse ni lazima uwe tayari. Haleluya. Kuna watu wengine hawako tayari, Mungu hawezi kumgusa. Sema amina. Haleluya. Mpaka uwe tayari kupokea. Kama uko tayari kupokea, hauwezi ukafanikiwa. Bwana asifiwe sana. Mungu yupo humu, utatoka kama ulivyo. Nini? Kwa sababu ya kujiandaa. Sikiliza. Unapokuwa unakuja katika ibada, hata kama una shida nyingi kiasi gani, unachotakiwa kubadilisha mtazamo. Bwana Yesu asifiwe sana. Achana na mambo ulionayo, achana na vitu vingi ulivyonavyo ndani ya akili yako. Unachotakiwa ili upate kukutana na Mungu, badilisha mtazamo kwamba yani uwepo ibadani ionekane, yani iwe kama hauna shida, lakini kumbe una nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaangalia utayari kutoka ndani. Haleluya. Sasa Mungu akiangalia utayari kutoka ndani, utashangaa utaguswa kirahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi sana tunashindwa kufanikiwa kwa sababu ya mtazamo wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini ndani yetu tukibadilisha mtazamo wetu tutafanikiwa. Haleluya. Fungua kitabu kile cha Zaburi 55. Zaburi 55. Zaburi 55. Kitabu cha Zaburi 55. Aha, okay, sawa. Mwingine tutampatia yote ambaye atanishia baada ya ibada. Bwana asifiwe. Zaburi 55. Zaburi 55. Aliyepata naomba nisomee kuanzia mstari wa kwanza pale. Soma mstari wa kwanza na wa pili kwanza.
Nasoma Zaburi ya 55 mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Biblia inasema, Ee Mungu, iusikilize sala yangu.
Ndiyo.
Mtazamo lazima ubadilike. Kuna watu wamesimama juu yetu kwenye maisha yetu, ili tushinde kukutana na Mungu. Iko nguvu ya Bwana mahali hapa, iko nguvu ya Mungu mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, iko nguvu ya Mungu hapa. Weka mikono yako kichwani, iko moto inashuka kwenye vichwa vyako kwa jina la Yesu Kristo. Akanyang'anya akili zako, akachukua chochote chako, akachukua akili zako, akatazama, akachukua mtazamo wako katika jina la Yesu. Inaachilia moto, inaachilia moto, inaachilia moto kwenye vichwa vyetu, moto unashuka, moto unashuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninabadilisha mtazamo kwa mamlaka niliyopewa kama kuhani wa madhabahu hii. Ninabadilisha mtazamo wowote wa kuzimu, wowote wa kichawi, wowote wa kutokuamini katika jina la Yesu. Ninayo mamlaka.
Ufahamu wako. Mwambie Mungu, fungua ufahamu wangu. Mwambie Bwana, fungua ufahamu wangu. Mwambie Bwana, fungua, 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 fungua ufahamu wangu. Mwambie Bwana, fungua ufahamu wako kwa jina la Yesu. Kuna watu walikamata ufahamu wako, wakachezea, wakaogelea, wakaweka makaburi ya panda. Ndio maana unashindwa kufanikiwa, ndio maana unashindwa kuendelea, kwa sababu kuna watu tu ambao wanalinda maisha yako. Fungua ufahamu wako, mwambie Bwana akafungua kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ufahamu uliofungwa kwa jina la Yesu, ninaamuru kwa damu ya Yesu, ufahamu uliofungwa kwa jina la Yesu, ufahamu uliofungwa kwa jina la Yesu, inafungua kwa moto, inafungua kwa jina la Yesu, inafungua kwa moto, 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 katika jina la Yesu. Sema Ee Yesu, Ee Yesu, ninafungua ufahamu wangu uliofungwa katika ulimwengu wa roho, uliofungwa pale njia panda, uliofungwa pale barabarani, kwa jina la Yesu, ufahamu wangu uliofungwa katika ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu, ninaamuru kwa moto, kwa moto, kila ufahamu uliofungwa katika ulimwengu wa roho, kwenye maisha yangu, kwenye kazi yangu, kwa jina la Yesu, chochote kilichofunga ninafungua, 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 ninafungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninafungua ikarabashaka.